Kumkuta golikipa wa klabu ya Simba kipindi hicho Aishi Salum Manula, yaliwahi kumkuta mchezaji wa klabu ya Simba Hussein Kazi, yaliwahi kumkuta Kevin Kijiri, na tukawasahau kwenye ramani ya vilabu viwili hivi vya Simba na Yanga. Muda mrefu alipotea, na hili ambalo limemkuta mchezaji wa klabu ya Young Africans litakuwa na athari gani kwake? Tunaye hapa. Je, mpira huruhusiwi kufanya makosa? Wakati mpira ni mchezo wa makosa na unapofanya makosa unaadhibiwa, lakini kuna wengine waliwahi kufanya makosa na wakakosekana kwenye ramani ya football. Ni nini hicho ambacho kinawagharimu na kwa nini inatokea hivyo? Tunazo taarifa zote hapa ndani ya Data Sports. Mimi ni Hassan Sadam, ninaye Alois Sagara, lakini kabla sijaanza kukujuza naendelea, naomba nishushe sauti chini. Alois, unajua kila siku narudia rudia sana ile tangazo. Naomba nishushe sauti chini kwa unyenyekevu, nimuombe mtazamaji wa Data Sports, lakini na mtu yoyote mwingine bana, kunako pool table bora na za kisasa zinapatikana Tannice hapa hapa pa jijini Dar es Salaam, Mabibo Hostel ndiko wanakopatikana.
Kwa unyenyekevu.
Unaweza kuwasiliana na namba zinapitishwa hapo chini ili uweze kujipatia pool table bora na za kisasa. Wanazitengeneza alafu wanazisambaza wao. Cha msingi tu wewe wasiliana nao, na kumbuka vifaa vyao vinadumu kwa muda mrefu sana. Wateja ndio wanaozungumza, sio mimi Hassan Sadamu wala Alois Sagara au Florence anapokuwa ameka. Ni wateja wenye kwa maoni mmoja mmoja ambaye ana bidhaa ya Tannice anakuambia kwamba hizi pool table zinadumu kwa muda mrefu sana.
Unajua biashara nzuri hasa ni biashara ambayo au huduma nzuri, unatoa huduma kwa mtu alafu wewe ujisifii sana, ila yeye anaitumia huduma yako ndo anarudisha majibu na matokeo kwamba bwana, kile kitu ambacho nilikichukua kwako hapa haisee kweli kinakidhi mahitaji yangu na kina ubora wa hali ya juu.
Ndio. Ulinipa. Usisubiri wakusifie kwenye kile usijisifu wewe kwamba subiri usifiwe.
Subiri usifiwe.
Sasa Tannice wanafanyaje?
Wanasifiwa sana.
Wanasifiwa sana na watu. Bwana, nilianza kwa kumwambia mtazamaji kwamba yaliwahi kumkuta Aishi Salum Manula akiwa ndani ya klabu ya Simba, yaliwahi kumkuta Kevin Kijiri akiwa ndani ya klabu ya Simba, yaliwahi kumkuta Hussein Kazi akiwa ndani ya klabu ya Simba, na siku ya jana kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo, fainali ya Muungano pale visiwani Zanzibar, yamemkuta mchezaji Edmund John wa klabu ya Young Africans baada ya kusababisha mkwaju wa penalty ambao uliwanufaisha Simba na kuwapa kombe wakifuta uteja wa kufungwa mara 6 mfululizo. Edmund John alisababisha mkwaju wa penalty ambao Clatous alimchezea Clatous Chota Chama, mchezaji wa klabu ya Simba, na Selemani Mwalimu Gomez akaweka msumari na kuwafunga Young Africans goli ambalo unaweza kusema hawatolisahau tena wananchi. Hii imeandikwa kwenye historia, japokuwa itafutwa tarehe 3 ambako watakutana tena. Unajua Simba na Yanga zimekuwa na matokeo kwamba ukinifunga leo nafikiri ile inakaa, yaani mpaka ije isaulike, itokee tena Simba na Yanga nyingine icheze.
Yes.
Sasa tunafunika yale ya nyuma, tunafufua mengine, japokuwa moja tu ndo limekosa kufutika, la 5-0, 5-1 imekosa kufutika.
5-1. Has?
Nilianza kumwambia nikawa hapa najaribu tu kukupa link ya kwamba ukitazama huwa tukio moja linafuta tukio jingine.
Ndio.
Sasa lile la jana la Muungano Cup limekutana na tukio jingine ambalo la tarehe 3. Kwa hiyo matokeo ya tarehe 3 ndipo atajaribu kufuta haya fainali, lakini yanabaki kwenye historia.
Ndio. Yes.
Tukio ambalo lilimtokea Edmund John, tayari maneno yameanza kutoka wengi, ndio maana nikaanza kwa mifano kutokana na ambao aliwahi kuwakuta, na imekuwa ni utamaduni hasa wachezaji wetu wa nyumbani.
Yes.
Anaweza kalifanya mchezaji ambaye sio mzawa akaondoka kwenye mpira na tukasema hakuna tatizo. Lakini wengi nao wakutajia hapa, nimekutajia Aishi Salum Manula alikuwa ni Tanzania 1. Ametumia muda mrefu sana mpaka amerudi tena kurudi kwa yule yule Tanzania 1, ni muda umetumika. Kevin Kijiri aliyafanya kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo ambako Simba walifungwa goli moja kama unalikumbuka. Alifanya kama Chama alipiga foul, baadaye golikipa Musa Pimpin Kamara akairejesha ndani ikamkuta na Max akapiga, Kevin Kijiri akajifunga. Baada ya hapo hakuwahi kuonekana tena kwenye football. Tunakuja kumsikia ameanza kutembea kwenye timu za madaraja ya kati.
Yes.
Iliwahi kumtokea Hussein Kazi mkwaju wa penalti kama unakumbuka vizuri. Baadaye naye akawa hakuonekana tena. Kitendo kilichotokea kwa Edmund John, na ni Mtanzania huyu mwenzetu, je, itaenda kwenye scenario ya mifano ambayo nilianza nayo Alois Sagara?
Ndio.
Maana tayari usemi umeanza kupita, nafikiri umejaribu kupita mtandaoni, wengi wanazungumza kwa namna moja ama nyingine.
Hasa ni kwa kitendo ambacho kilitokea kwa Edmund John jana kumchezea madhambi Clatous Chota Chama ni kitendo cha kawaida ambacho kinatokea kiwanjani na kinaweza kikafanywa na mchezaji wa daraja lolote lile. Sasa nature mashabiki wa vilabu vyetu hapa nchini Tanzania, nitatumia vilabu hivi viwili vikubwa kwa maana ya Simba pamoja na Yanga.
Simba na Yanga,
I'm sorry kusema hiki ambacho nitasema, ila tunaweza kusema ni mashabiki ambao wanaongozwa sana na mihemko au hisia, yani wametanguliza mbele hisia kuliko hata maisha ya football yenyewe ambayo wamechagua kuyaishi jinsi yalivyo.
ndio na hisia.
Kwa mfano, jana ulikuwa ni mchezo wa fainali, ina maana kwamba ni lazima bingwa ilikuwa lazima apatikane.
Ndio
Baada ya dakika 90 hakuna mshindi hajapatikana, ilipaswa kwenda 120 kwa maana ya dakika 30 za ziada nazo zingetamatika pasipokuwa na mshindi kupatikana, wangekwenda kwenye mikwaju ya penati.
ya penalty,
Sasa kitu kilichotokea kwa Edmund John ni kwenye kujaribu kutimiza majukumu yake.
ndio
Sasa kwenye kutimiza majukumu akakutana na mchezaji ambaye ana uelewa mzuri sana wa football, IQ yake iko vizuri. Akasema mimi hapa kwenye engo ambayo nipo, ngoja nijaribu kutani and then niangalie lango limekaa vipi, kama naweza nika shoot.
nikashoot, ndio
Kitendo cha kutaka kutani, akautoa mpira, akamwona sasa kuna mtu anakuja nyuma hapa, sasa ngoja niondoe mpira and then atanivaa mimi. Ile contact alivyoguswa akaenda chini. Ile ni akili ya mpira ambayo anayo mchezaji ambaye amekomaa zaidi. Sasa mtu kama Clatous Chota Chama anafahamu kabisa niko kwenye eneo ambalo nikiguswa tu, mtu asipogusa mpira akanigusa mimi nikienda chini, it's a clear penalty. Ndio maana hata Mwamnyeto alijaribu kwenda kuongea na Dickens Mimisa kujaribu kuuliza imekuwa vipi, anamweleza tu hakucheza mpira, akacheza mwili wa mtu na ni ndani ya 18, sio foul, sio nini, ni penalty hii. Kwa hiyo Mwamnyeto akawa amerelax, ikapigwa penalty, Simba akascore goli moja likawapatia ubingwa kupitia kwa Selemani Mwalimu. Kitendo alichokifanya Chama nadhani ndo kinapaswa kusifiwa zaidi kuliko hata tukio la Edmund John yeye kwenda kucontact na kukosa mpira Chama kwenda chini, kwa sababu ile ni game tunasema ni game intelligence ya mchezaji mwenyewe husika, ile ni individual brilliance ya Clatous Chota Chama.
kuliko Edmund John, ndio Blisian,
Sasa narudi tena kwa hawa mashabiki, kwa mfano lile tukio jana labda lisingetokea, mchezo ukatamatika na matokeo yakawa upande wa Yanga, haya maneno unaweza kuyasikia, unayasikia maneno kwa sababu kuna tukio limetokea ambalo linakuja kubeba story nzima.
ndio nzima,
Ule mchezo ukiutazama jana ulikuwa ni njoo nije, njoo nije, kwa sababu ni fainali, kila timu inataka matokeo.
njoo nije,
Tena kuna baadhi ya moments ambazo Simba walizipata pia zilikuwa nzuri ambazo zingeweza kuwapatia mabao. Yanga pia walikuwa kuna moment walizipata zingeweza pia kuwapatia mabao, pengine hata dakika 120 tusingefika, ila tunabaki kusifu ubora wa mchezaji mmoja mmoja kwenye utimizaji wa majukumu.
walizipata mabao, tusingelifika huko au majukumu
Mashabiki hasa ni wanapaswa kufahamu mchezo wa mpira, zile dakika 90 ni lazima kuna matokeo ya aina tatu yatakuja kupatikana. Kuna timu itashinda, kuna timu itafungwa, kuna timu itatoa sare. Sasa haya matokeo matatu mtu wa football kona yafahamu, hayawezi yakakupa shida. Yani kuna nyakati tu inabidi uache hisia pembeni, uache unazi na ushabiki pembeni, ubaki kuishi uhalisia wa football jinsi ulivyo.
kuwalisha uhalisia ulivyo.
Kuna watu waishafanya makosa wakagharimu timu zao kwenye kombe la dunia. Sasa tazama status ya kombe la dunia na status ya Muungano Cup. Kuna watu waishafanya makosa mechi za kuamua bingwa. Tena EPL alikuwa ni John Terry nadhani Manchester na Manchester na Chelsea.
Na Chelsea
John Terry anateleza, Manchester anakuwa anafunga bao, Chelsea anapoteza ubingwa, sijui unaelewa. Hadi pale zikaja pia story kwamba John Terry ni mnazi wa Manchester United, sijui unanielewa.
wa Manchester United, ndio
Kwa hizi scenario zipo, lakini mara nyingi zimekuwa zikitumiwa na mashabiki kuonyesha hisia zao pasipo hata kutambua kwamba mchezo wa soka ni mchezo wa makosa.
mfano kama
Edmund John bado ni kijana, ni tunasema ni potential kwa taifa letu pia, kama ulivyozungumza ni Mtanzania huyu, tuna matarajio naye makubwa kwa sababu ya umri wake, pia bado ana maisha marefu kwenye soka akijitunza vizuri. Umetoa scenario za wachezaji ambao walishawahi kufanya makosa kama yake na mwisho wa siku wakawa wamepotea kabisa kwenye ramani ya soka, na hata waliporejea tuliwashuhudia wakiwa kwenye timu za madaraja ya kati.
sasa ya kati. Nilitaka nianzie hapa. Ulitolea mfano mzuri baadhi ya scenario ya moments ngumu ambazo wachezaji walifanya makosa. Hii leo ukiwauliza Wagana wakakwambia Samoa Gyan ali na Uruguay.
Yes, Ghana na Uruguay, World Cup 2010 Afrika Kusini pale.
Yes. Leo hata ukiwauliza watu wanakuambia huyu aliwahi kutugharimu mahali fulani.
Yes, yes.
Leo akikuuliza Maradona alifunga goli la mkono, ametugharimu.
Ndio.
Kuna baadhi ya timu kama refa kama ilitakiwa tumbebe.
Unahisi ni kwa nini matukio kama hayo bado unayakumbuka na yanatajwa kwa ukubwa? Ni kwa sababu yalikuwa ni big occasion.
Ndio.
Kwenye mashindano makubwa hakuna kombe kubwa kuzidi kombe la dunia.
Ndio.
Sasa hizo scenario zote zilitokea kwenye World Cup. Maradona kufunga kwa mkono ilikuwa ni World Cup. Asamoah Gyan kukosa mkwaju wa penalti na angefunga angekwenda nusu finali, nadhani ndio ingekuwa taifa la kwanza kwenda nusu finali ya kombe la dunia.
La dunia.
Mpira ule akapaisha, Luis Suarez akageuka kuwa shujaa. Kwa mfano, endapo pale Asamoah Gyan angefunga, Luis Suarez ndo angekuja kulaumiwa.
Ndio.
Lakini kitendo cha Suarez kushika mpira, refa akaweka penalti, Asamoah Gyan akapiga na akakosa ile penalti.
Angekuwa mchawi sasa. Na kosa penalti.
Suarez alikuwa shujaa kule kwa Uruguay, alipewa magari, alipewa nyumba, akaonekana ni mtu ambaye amefanya kitendo ambacho ni cha kishujaa zaidi.
Ndio.
Na Asamoah Gyan akaonekana ni mtu ambaye amewakosea Waafrika wote, ameikosea nchi yake ya Ghana, na mpaka kesho sidhani kama Waghana watakuja kusahau kosa hilo kirahisi zaidi.
Hilo lilikuwa ni tukio la Asamoah Gyan ambalo kuifanya kombe la dunia. Hii tukio ambalo amelifanya Edmund John kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo, fainali ya Muungano. Ndio Yanga wamekosa fainali, wamekosa ubingwa, lakini bado wana mchezo mwingine. Tulitaka turudi hapa Alois Sagara.
Ndio.
Haya matukio yamekuwa yanajirudia rudia kwa baadhi ya wachezaji hasa wazawa. Je, ni huruhusi kwenye mechi nyingine wakifanya hakuna tatizo.
Ndio.
Alilifanya mchezaji wa Simba dhidi ya Fountain Gate, Ladack Chasambi, wakajifunga.
Ladack Chasambi kurudisha mpira kwa Pinpin Kamara akajifunga.
Baada ya mechi iliyofuata mashabiki wakasimama naye akarudi kiwanjani.
Yes. Yes.
Je, ni kosa kufanya kosa kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo ambalo labda linaweza likaigharimu timu na kusababisha mkwaju wa penati kwa wachezaji wote kwamba ni kosa, au huruhusiwi kufanya kosa kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo? Alois Sagara, kwa sababu tumekupa tu scenario za baadhi ya wachezaji, umezungumza vizuri.
Ndio.
Sasa turudi mimi na wewe ambako sasa tunazungumza. Je, ni kosa kufanya makosa kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo wakati mpira ni ukisema mpira ni mchezo wa makosa? Unaweza ukacheza vizuri lakini kuna engo moja tu kafanya kosa ukaadhibiwa.
Mimi nadhani ni ukubwa wa mechi pia. Ni ukubwa wa mechi pia kwa sababu hizi mechi za Simba na Yanga wanapokutana wao ni mechi ambazo hasa ni ina fursa kubwa. Kwanza inaweza ikamfanya mchezaji ambaye alikuwa anaonekana wa kawaida akawa star, akazungumzwa kwa ukubwa kuanzia siku hiyo ambavyo ameperform vizuri zaidi kwenye mchezo alipokutana Simba na Yanga.
Na Yanga.
Lakini pia ni mchezo ambao endapo mchezaji hata kama alikuwa na ukubwa kiasi gani, alikuwa ni star kiasi gani, akifanya kosa na kuigharimu timu yake kwenye mchezo wa Simba na Yanga, basi kuanzia hapo hiyo heshima inaweza ikaondolewa kwake na akabaki kuwa mchezaji wa kawaida na akawa anazungumzwa kwa ubaya zaidi. Kwa hiyo kitu kinachokuja kutofautisha matukio ambayo mchezaji wa Simba akicheza labda Simba na Fountain Gate kama alilofanya bwana mdogo Ladack Chasambi kujifunga, ni kwa sababu mchezo haukuwa na nguvu kubwa, ila ni kwa sababu alikuwa kwenye resi za ubingwa, waliona kwa namna fulani hivi ni kama ameikaba timu yake au kuipunguza kasi baada ya yeye kuisawazishia Fountain Gate kwa kujifunga.
Ladack Chasambi.
Ukitazama nguvu ya dabi Simba na Yanga, Hassan, kila kinachofanywa kuanzia mazingira ya nje ya kiwanja mpaka ndani ya kiwanja yanakuwa ni kwa ukubwa wake. Ndio maana unaona mpaka waamuzi wanatoka nje. Unatazama hata mchezo wa ligi ambao unakwenda kupigwa Mei 3 pale Meja Jenerali Isamuhyo, zipo taarifa za waamuzi kutoka nchini Morocco. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ni mechi ambayo ina tension sana. Kila kitakachofanyika lazima kitakuja kuzungumzwa kwa ukubwa zaidi, na ni mchezo ambao unafuatiliwa na watu wengi zaidi.
Unafuatiliwa.
Kitu ambacho watu wanapaswa kufahamu hasa ni kwamba football ni mchezo wa makosa. Yani football ni mchezo wa makosa na wanaocheza football ni wachezaji. Sasa kama mtu anacheza football na football pia kuna makosa ambayo yanafanywa na wachezaji, nyie mashabiki mnapaswa kuaccept, viongozi mnapaswa kuaccept, ndio uhalisia huo. Yani ni kama dereva ambaye anaendesha gari analiingiza mtaloni. Sio kwamba yule mtu hajasomea udereva, hana qualifications, anazo, lakini hiyo tunasema ni ajali kazini.
Kazini.
Ni kama fundi umeme ambaye ndio kila siku anaweka wiring kwenye majengo haya, kuna siku anapigwa shoti. Sijui unanielewa, ni ajali kazini. Sio kila siku atapigwa shoti, inaweza ikatokea mara moja ndani ya mwaka.
Kazini.
Sijui unanielewa. Sasa mchezaji naye anaweza akafanya kosa la kugharimu timu yake mara moja hata baada ya miezi, miaka hata mitano. Kwa mfano ile scenario ya Kijili ilivyotokea, ameshawahi kujifunga tena.
Hapana.
Sasa kwa ni moment ambazo inaweza katokea ndio moja, lakini ikazungumzwa milele mpaka pale unapokuja kuacha soka.
Ndio.
Na umesema kuhusiana na wachezaji wa kigeni hawa labda na wakizao kunakuwa na uzito tofauti, ni kwa sababu hawa wazawa tunaishi nao, tuna ndugu zao huku mitaani, tuna wajomba zao mtaani, tunajua nyumbani kwao ni pale.
Tunawamudu.
Sasa mtu kama Anicet Oura leo anafanya kosa, wote amfuata kule kwao. Wote, hapa Tanzania kuna baadhi ya wachezaji ambao wanakwambia mechi imetamatika, mashabiki wanakwenda hadi nyumbani kwa mchezaji, wanaizunguka nyumba. Sijui unanielewa? Sasa wanaweza kutoka Tanzania wakaenda Ivory Coast, au waweza wakafanya hivyo. Kwa nadhani uzito pia uko hapo kwa wachezaji hao wa kizawa ni wachezaji ambao tuna access nao, ila wa kigeni yanabaki kiwanjani, yakiisha pale basi ndio imemalizika hiyo.
Hatuna, yanabaki anaondoka. Alois Sagara, kwa ufupi sana, Edmund John kwa sasa inabidi afanye kitu gani?
Ndio.
Ambako bado tumeanza kuona watu wanaanza kushauri, tumeona media zikiendelea kuzungumza kama ambavyo tunazungumza hapa kwamba inabidi atulie afanye nini.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa uchache tu, Edmund John binafsi yeye kama yeye, kwa sababu nilimtazama, unaona toka ile tukio na ile wakati unaenda kupigwa mkwaju wa penalti, kuna kamera zilimvuta mchezaji binafsi.
Nadhani ndio. Yes.
Ukiangalia ile facial expression yake unaona kabisa kwamba anatetemeka, kuna namna kama ameanza kuingia na uoga.
Facial expression, yeah.
Binafsi Edmund John afanye nini?
Kwanza binafsi inaweza kuwa ngumu. Unajua mtu ukiwa una pale kuna kitu tunasema ni psychological torturing, kwamba ameenda kuathirika kisaikolojia. Sasa tatizo la kisaikolojia huwezi ukajitibu wewe mwenyewe. Ni mental picture ambayo inakuwa inakujia hata kama umeketi tu uko zako umetulia, unakumbuka tulicheza finali, nilisababisha penalti tukapoteza kombe, sijui unaelewa, inakuwa inajirudia ile mental picture kichwani mwake. Sasa ili awe sawa, hawezi akawa sawa yeye mwenyewe, ni lazima apate mwanasaikolojia, psychologist akae naye aweze kumwambia ni mambo ya kawaida, ampe ABC, atakuwa sawa zaidi. Maana hao wataalamu tuko nao na kazi zao ndio zinakuwa kama hizo. Nadhani mwanasaikolojia pale ndani ya klabu ya Yanga, wachezaji wenzie pia wanaweza kuwa msaada mzuri, viongozi wa Yanga, makocha, benchi la ufundi, hao wote kwa pamoja wakiungana, lakini on top lazima awe mwanasaikolojia wa kukaa naye kumueleza kwamba ni matatizo ya kawaida, ni kitendo cha kawaida, ni yale ya kawaida.
Viongozi.
Kwa hiyo hapaswi kufadhaika au kujutia, bali aendelee kutimiza majukumu yake na kujifanya kuwa bora zaidi kiwanjani.
Unamkumbuka golikipa aliyedaka mechi ya Liverpool na Real Madrid finali ya UEFA wakati anafungwa nne.
Karius.
Anafungwa nne.
Alikuwa amebana nywele hivi Karius ya.
Yes, anafungwa nne. Yule golikipa naye baada ya mchezo ule kuna namna hakwenda sawa, alitakiwa apate saikolojia kwa ajili ya kumrudisha mchezoni.
Hey, yes.
Sijajua kwa sasa yuko wapi, lakini naye nafikiri yes za huko, lakini naye scenario baada ya kutokea.
Aliondoka baadaye, aliondoka Liverpool kaenda timu za huko madaraja ya kati.
Huyo alikuwa ni Edmund John baada ya tukio ambalo lilitokea siku ya jana kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao ilikuwa ni fainali ya Muungano Cup, akisababisha mkwaju wa penalti ambayo iliwanufaisha klabu ya Simba. Kwa sasa Alois Sagara amelizungumza vizuri.
Ndio.
Edmund John cha kufanya kwa sasa zaidi, viongozi wanatakiwa kae naye, lakini timu ya saikolojia wanatakiwa wampe ushauri mzuri. Na kitu kingine ambacho tunakosa, mpira ni mchezo wa makosa, lazima ufanye makosa, mwenzako ayatumie makosa. Kwa kilichotokea kwa Edmund John ni sawasawa na ajali kazini. Mashabiki walibebe hilo na silo kuanza kulitumia kama eneo la kumkandamiza mchezaji binafsi. Hata sisi mashabiki tunaozungumza na wadau wa mpira ndo wengi, sisi ndo wadau wa soka.
Sisi sasa ndo wadau wa soka. Tunazungumza na mashabiki wa mpira.
Muda mwingine sisi nao tunaweza tukawa chanzo kutokana na yale maandishi ambayo tunayaandika.
Yes.
Kunaweza kuandika maandishi ya kumkandia mchezaji. Kwa sasa sio vitu vizuri kwenye football, sisi wenyewe ndo tunakuta tunawaondoa mchezoni. Mimi ni Hassan Sadam, nilikuwa naye Alois Sagara, aliyesimamia kamera ni Alpha. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.